Ameelekeza, anasema watu wawili duniani ni muhimu mno. Hapa duniani watu ni wengi, lakini watu wa sampuli mbili ni muhimu mno. Akasema wa kwanza kabisa ni mwalimu na mtu wa pili ni daktari. Akasema innal muallima wattabiba, hakika ya mwalimu na dokta, daktari, muuguzi, mganga, kilahuma la yasahani izahuma lam yukrima, wote hawa hawakai vizuri, hawalingani hali zao ikiwa hawajafanyiwa takrima. Kwa hivyo mwalimu ili akae vizuri, lazima wazazi mumkirimu mwalimu. Niseme kwamba mtukirimu, maana mimi ni mwalimu sasa. Leo tupo kwa mwalimu Idi. Kwa hivyo wazazi mkirimuni sana mwalimu Idi kwa kuwaleleeni watoto wenu. Sijui tuko pamoja au mnaangalia turubai? Lile ni turubai tu, lakini nakuombeni msikilize haya maneno alafu tuwaachie watoto waendelee. Tajiri yoyote duniani amejiwekea kuwa na daktari wake. Mheshimiwa yoyote duniani amejiwekea kuwa na daktari wake. Lakini matajiri waheshimiwa, mbona hawana waalimu wao? Ndio utaona akipata msiba ana mangamanga, anahangaika, hajielewi ashike wapi. Lakini mwalimu ni muhimu mno, na kuombeni tuwashike walimu, tusisubiri misiba. Watu wengi wanasubiri mpaka apatwe na msiba aanze kusumbuliwa mwalimu. Tena huli mzee, ukisema hata unywe chai wamefika bwana, kwa jirani kuna msiba, jamani nakunywa chai, hujamaliza umefuatwa tena, kuna msiba. Yaani siku ya msiba mwalimu ndo anaonekana wa muhimu. Mwalimu ni muhimu siku zote na siku za harusi. Yule bwana harusi hali hanywi mpaka muone mwalimu. Kwa hivyo nakuombeni waalimu tuwape thamani, tusisubiri siku ya Idi tu muite mwalimu aje ale pilau na kwake ipo siku ile. Ifike mahala katika baadhi ya miji, mwalimu Idi huyu amekaa Zanzibari, amekaa Tanga, amekaa Dar es Salaam. Baadhi ya miji kuna watu tu, mtu na mkewe, siku ya Ijumaa anaamua anapika chakula kizuri, halafu anamwalika mwalimu na watu wake wawili watatu, kwamba mwalimu, tunakuomba leo baada ya Ijumaa chakula nyumbani kwetu. Wewe ukifanya hivyo mara tatu mara nne, ukipatwa na matatizo mwalimu utamtafuta? Anakuja yeye mwenyewe, kwa sababu ulishamkaribisha pale nyumbani kwako. Lakini ikiwa huna time, huna muda na mwalimu wa dini, mpaka upatwe na majanga ndio umtafute mwalimu, na yeye siku ile anakuwa hali haji, mnahangaika. Pilau haipakuliwi mpaka walimu wafike, kama mnavyojua. Kanzu zikionekana ndio sasa haya pakueni, mashehe wamefika. Lakini kama walimu hawajafika, mtaufunika huo mpaka utapoa. Na kuombeni tuwathamini walimu, tusisubiri mpaka tuwe na matatizo. Walimu ni watu muhimu sana kuliko watu wengine katika jamii, kama ambavyo tunawathamini madaktari. Ukifika kwa daktari unamtetemekea, hata hajakuandikia unaumwa nini, umeshampa pesa. Daktari hajakupa hata vidonge, unaanza kumuuliza nikupe shilingi ngapi. Mwalimu ni muhimu zaidi. Tunahangaika kuandaa gharama kubwa kwa watoto wetu kwenye maharusi, tunakopa, tunaweka dhamana ya viwanja na majumba ili mwanao aolewe au aoe, lakini huko anakoenda anapajua. Athaminiwe mwalimu ili atulelee hawa watoto vile tukiwasherehekea kwenye mambo yao, Mwenyezi Mungu ajalie wao wameshayasoma. Tusemeni inshallah. Na kuombeni tusome Alam Nashraha moja kumwombea mwalimu wa madrasa hii dua pamoja na wanafunzi wote. Mwenyezi Mungu inshallah awafungulie fahamu zao, Mwenyezi Mungu awatengenezee maarifa yao na awazidishie ilmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi yanqadhu dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kabla ya dua, tukiomba dua tu basi nitakaa chini, kwa sababu leo ni siku ya wanafunzi, twapenda tuendelee kuwaona wanafunzi. Pana mgeni hapa, Sheikh Mgogo, Maalim Sadiki Mgogo amefika yeye inshallah. Mimi nikiwa mkurugenzi wa dawa na madrasa mkoa, nampa mikrofoni hizi atuombee dua. Bila ubishi, unatakiwa uombe dua, ni amri kutoka kwangu mimi.
Kwa mamlaka yangu tuombee dua inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya qadal haja iqdi hajana ya Ghaffaru, iqdi hajana ya Sattaru, iqdi hajana ya Burhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Asante.
Tumwambie mwalimu jazakallahu khaira. Tumwambie tena jazakallahu khaira. Tumwambie tena jazakallahu khaira. Mwalimu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na tayari ujumbe amefikisha. Na wazazi tuliamua kwamba tuweke marudhati haya, na haya yametungwa na vijana hawa ambao wanafundisha vijana wenu, na mwakani pia taingia zaidi, japo tumeanza na hawa huku sehemu mbalimbali tumeanza nao. Mwakani pia na wenyewe tutawekea muda maalumu ili tuweze kuliendesha jahazi hili inshallah.